Yes, bana sema Gigi unawaka sana siku hizi. Da, bana hebu mzoom kwanza Gigi muangalie anavyo.
Mnataka kunilurudiva mambo ya huku mweusi na mnaoji uso kaeni na uso mako kunilurudiva kwanza chini sijui kushuka chini ni
Eh? Unawaka siku hizi unatumia nini? Unawaka sana, unatumia nini siku hizi?
Tumie nini? Wicks. Lotion za watu natural. Mimi unajua kumbe nilikuwa mweupe hela tu nilikuwa sina. Yaani kumbe mimi rangi ninayo. Sema kutokuwa na hela, kutokuoga vizuri, yani unakosa muda wa kuoga, muda wa kulala, muda wa kula. Wewe ngozi inakuwaje nyeupe? Sasa naoga, kiamua tunaenda kukaa kwenye jacuzzi, AC kwenye gari, jikoni, nyumbani, chumbani, sebuleni. Wewe mwenyewe unajua unapokaa acha kunidharau wewe. Usio mweupe, ungekuwa zelu zelu. Unacheza.
Sema na meno yanawaka meno.
Mambo ya surgery. Kwa hiyo lazima tuweke makalio. Yaani nimeweka meno.
Sema
Umeona?
Oh, Gigi Money ana trend kwa sababu Zari ameondoka Bongo.
Yaani ndo interview ndo ya kwanza na trend nini? Sikiza niwaambieni, mimi I'm not a Zari, I'm not a Rihanna, I'm just a Gigi Money. That's a specific person. Yani kama unalijua bwimbwi. Bwimbwi linatengenezwa na mchele, ila kulitengeneza lile bwimbwi mpaka ulipate uliweke sukari linoge. Ndo Gigi Money. Mimi ni bwimbwi adimu baby. So pepeta utaweza kunitwanga twanga tu kanipata. Mimi na trend tangu Zari yupo, eh? Au mmesahau maiki zilijaa tena hizi ndogo juzi tu.
watu wenye trendi zao mjini baada ya Zari kutoa bongo tu shughuli ikawa imeisha. Gigi Money chali.
Mimi hamna. Haiwezekani. Alafu mbona Zari kawaida sana. Unajua unabidi kutrend nako muonekano. Mbona Zari ni mtu ambaye ana maisha yake. Mnapenda kutupambanisha hapa, mnatafuta ubaya sasa. Hapa na ubaya unapoanzaga, naanza kulichomoa betri, naenda huko tena ubaya mnanitafuta mimi show tena za kumewashwa huko kwa Diamond ni nyimwe.
Sio ubaya.
Ah, Baba Tifa, Mazali mzuri yule, yani bonge la baby. Yani nakwambia yule Zari akitembea hivi nyama zake zile. Ai, mtoto wa ngamia anaogopa. Yani mwenzenu Zari wifi yangu, Zari Mama Tifa. Kuna show za Wasafi Festival, niacheni mimi nitoe maneno haya nikute mambo.
Gigi unaonekana ueleweki. Last time tulikwenda kwenye ushamba ulikuwa kwenye ushamba wewe?
Eh? Huo ni ushamba, huoni? Huo ni ushamba. Na huo ni kuniuliza mimi kama nilikuwa kwenye ushamba sijui WC, huo ni ushamba pia.
Watakupotezea.
Wewe mimi siko WCB, siko Konde Gang, siko yeah, Papire, siko kokote. Siko Kili Award, yani siko kokote, hata BSS sipo. Mimi nipo tu Gigi Money, Gigi Maela, najikubali nimemaliza. Yaani naishi maisha yangu. Hao watu wana matatizo yao. Makiela tena flow linaingiza hela. Wewe ujifanye unajigibezi bezi upande huu huu unapata nini? Na kama linatawa dola 2500. Uchawa ndo maisha ya mjini.
Kutoka kwenye caption ya Gigi Money anakuambia anajikuta mchepuko wa Diamond Platnumz. Kwa sababu Gigi Money ni mchepuko, amerithi kiti cha Zari baada ya kuondoka.
Hapana, unajua kujikuta mchepuko, unajua kuna kitu kinapendwa kama side chick, yani mke wa mchepuko wa mtu. Stress, mawazo. Yaani mtu atakakaa na mke wake, mmegombana na side chick, yani anatamani muombe mshauri mkewe. Yaani hivi unajua mke wangu mwanamke ananichanganya. Yaani side chick anamata wewe. Kwa hiyo ukishajihisi wewe ni side chick wa mtu, kwamba kuna stress umeiondoa sasa ndo umebaki mama mwenye nyumba. Yaani ile feeling nimeamka na hiyo vibe, yani kwamba mchepuko fulani na hivi Zari kaondoka, unajua na mchepuko nimewini goma langu. Yaani it's just a feeling, lakini in a normal way michepuko ina mata, ina taradadi. Yaani mimi mwenye mchepuko wa mtu saizi mnanichanganya. Na boyfriend, yani nasahau mafaili mengi. Ui, mama we kaka.